Haufananishwi na kitu kingine. Adonai, haufananishwi. Ay, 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 ay. Ah. Aha. Venye unavyowezeshwa, cheza ya Yesu.
Moja kwa moja nataka tuingie katika neno la Bwana, kitabu cha Matendo ya Mitume 4:31. Ujumbe wangu wasema kwamba Heaven's Response, itiko la mbingu. Basi nisome. After they had prayed, the place where they were meeting was shaken and they were filled with the Holy Spirit and they spoke the word of God boldly. Sema amen.
Amen.
Nataka kuongea juu ya itiko la mbingu, maana mbingu likiitika kuna mambo lazima zitendeke.
Mm-hmm. Hallelujah.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ishara ya mbingu kuitika ni wakati ule mambo yasiyo ya kawaida
Ndio. Yes.
Mm-hmm.
yanatendeka.
Ndio.
Amen.
Hawa ni mitume Peter na Yohana, walikuwa wameombea kiwete
Yes. Mm-hmm.
aliyekuwa anaenda katika lango la mzuri,
Ndio.
na ndio mbingu iitike.
Mm-hmm.
Yes.
Kuna kitu inasisimuanga mbingu kuitika, inaitwa maombi.
Ndio.
Hallelujah.
So nataka nikuweke katika msingi wa maombi, ujue nguvu iliyoko ndani ya maombi ndio mbingu iweze kuitika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So maandiko inatuambia kwamba eti Peter na Yohane
Mm-hmm.
Yes.
wakati wa saa 9
Ndio.
Mm-hmm.
walikuwa wanaelekea mahali pa maombi katika hekalu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ilikuwa ni ada yao kwenda kusali. So walikuwa wameweka maombi as priority, iweze kuchambua mambo zingine.
Yes.
So maombi huwa inazalisha mambo katika ulimwengu wa rohoni,
Rohoni.
Yes.
Yes.
na hawa walitambua hii.
Mm.
Walikuwa kwa wakati mmoja walikuwa na Yesu ako mlimani wa Mzaituni.
Yes.
Yesu akawaambia, simweze kuomba hata lisali moja, musinde majaribio.
Ndio.
Yes.
Maana walikuwa wakati ule walikuwa wanajua whenever they had Jesus hakuna shida wanayo.
Mm.
Watu wengi wakati shida zinakuja ndio tunajua kuita Mungu. Nataka iwe ni ada yako kuita Mungu, maana itakuwa inazalisha mambo katika ulimwengu wa mbingu, na hapo ndio mbingu itakuwa inaitika wewe.
Yes. Amen.
Amen.
Yesu aliwafundisha miaka 3.5, akaenda, wakawachiwa uweza wa kufanya makuu na wakubwa, lakini bado walikuwa wanazembea kwa sababu hawakuwa wanajua kwamba cha msingi na cha muhimu zaidi ni kuingia katika mzamo wa maombi, ndio izalishe hata kenye ilitiwa ndani yao itoe matunda.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Amen.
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 So Peter na Yohana wakati walikuwa na Yesu walifundishwa mpaka maombi.
Ndio.
Kuna siku walikuwa katika mlima wa Mzeituni, walikuwa Peter, Yohana na Yakobo.
Yes. Yes.
Yesu akabadilishwa mbele yao wakati ameitana kiwango cha ndani zaidi, maana alikuwa anaelekea kuondoka, akapatiwa ufunuo ya mambo ambayo yanajiri mbele yake, akaona venye atatosheka na akajua kwamba hali hii, kikombe hiki ni kichungu sana.
Ndio. Yes. Ndio.
Akamwambia Baba, kama inawezekana niondolee, lakini akamwambia Bwana, na mapenzi yako itende.
Itendeke.
Itendeke.
Yesu alikuwa ameomba siku moja mpaka jasho likamtoka kama matone ya
Da.
Dada.
damu. That is how he engaged himself to that capacity. Na alikuwa anafanya kwa benefit ya hawa, maana alikuwa anajua anakuja kuachia hii kazi waendeleshe.
Waendelee.
So Yesu sasa alikwisha kufa, fufuka, kaambia tukutane Galilaya. Wamekutana Galilaya.
Injili imeanza, injili inaendelea sasa.
Ndio.
Sasa imefika, walijua ya kwamba nguvu yetu iko katika maombi. So maandiko inasema kwamba ilikuwa imefika saa ya maombi saa 9.
Ndio.
Hawana kazi ingine, wanaangalia timetable ya kuitana.
Ndio.
Ndio nakwambia the very time wewe utakuwa wa kuitana zaidi, mambo za mbingu zitakuwa zinakuitika.
Yes. Amen.
Na mambo za mbingu ndio zinazalisha mambo za dunia. Dunia imekuwa inatawaliwa na ungu. Ukidhani kwamba kwa bidii ama kwa nini itakusaidia, no. Hiyo bidii yako lazima isisimuliwe na ungu. Hallelujah.
Amen.
There must be a spirit behind your effort.
Yes.
Kama unataka kutajirika kawaida, basi Mungu lazima ahusishwe, akufichulie. Maandiko inasema katika kitabu cha Isaiah 45:3 kwamba nitawafichulia hazina ambazo zimefichwa sehemu ya siri, zile ziko katika sehemu ya giza zitafichuliwa, upatiwe wewe, maana anakujua kwa jina lako.
Ndio. Ya siri. Yeah. Lako. Amen.
Kenya itatuma ile mambo uletewe ni wakati utakuwa umeita Mungu mpaka mbingu ina respond.
Yes.
Inaitika wito wa maombi yako.
Yes.
Ana aliomba mpaka mbingu ikaitika ombi lake la kutaka mtoto.
Yes.
Mbingu likasababisha apatane na Eli, Eli anene, maana alikuwa amewekwa kama sauti ya Mungu. Ndio Mungu apate access ya kubariki Ana na mtoto.
Oh, yes.
Mbingu itaitika wakati wewe umezama katika maombi na unaangalia mbingu, ndio itazalisha mambo ambazo ziko katika ulimwengu huyo ingine ikuje kidunia.
Yes. Amen.
Kama venye sasa Mungu anaweza fichua hazina ambazo zimefichwa sehemu ya siri, ndio hata watu wa giza pia, hata wao wanafanya incantation. Hiyo ndio maombi yao, na wanaenda kwa miungu zao, wana deal na miungu, si uwezo wa kibinadamu, wanaenda zaidi ya uwezo wa kibinadamu. Amen.
Amen.
Ndio wasaidike. Ndio nakwambia dunia ya saa hii, it is either uko kwa upande wa Mungu ama upande wa giza, na zote zinahitaji uungu.
Ndio.
Ukiwa upande wa giza, lazima utatoa kafara, lazima utashughulikia miungu ndio zikusaidie. Ukiwa upande wa Mungu pia, wewe hakuna kafara unatoa.
Ndio. Lazima.
Yesu alisababishwa kuwa dhabihu tosha. Kazi ya msalaba imetosha, lakini itapasa wewe uingie katika hali ya kuita mbingu ikusikie, maana ninakujua, ndio mbingu lipate kukushughulikia, liweze kuitika wakati hitaji lako limewekwa mbele ya mbingu.
Itosha. Amen.
So Peter na Yohana hawakuwa na hitaji, lakini walikuwa wamebeba package ya mbingu, wanajinourish na maombi kila majira. So wameenda maombi, na wakati wameenda maombi, sinagogi ni zile zilikuwa tu hata wakati hawakuwa wameitwa, zilikuweko. Kulikuwa na makuhani wakuu, kulikuwa na Masadukayo, kulikuwa na Mafarisayo.
Yes. Ndio. Na Mafarisayo. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hao watu tunawajua. Kuhani walikuwa wanaonyesha watu njia za Mungu katika sinagogi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mafarisayo walikuwa wanazingatia sheria.
Ndio. Yes.
Sasa unaona akina Peter wameomba, wamekuwa ni ada yao kuomba kuanzia walipojazwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2.
Yes.
Wakati walikuwa wamekusanyika in the upper room wakiwa wanaitana, hapo ndio walijazwa wakapata nguvu fulani ambayo ilikuwa inawasisimua kuitana zaidi.
Amen.
Kama nguvu yako ya maombi imeisha, wewe tambua jinsi ya kuja katika madhabahu isisimuliwe.
Oh yes.
Kiwango chako cha maombi ipande iwe juu.
Hallelujah.
Wakati imepanda ndio itazalisha mambo mengi katika ulimwengu wa mbingu.
Oh yes. Wa rohoni. Amen.
So wakati walijazwa, sasa walijua kwamba maombi ndio inatusaidia, Yesu hayuko. Wakaenda, wanaelekea saa 9, wakaenda maombi. So wanafika katika lango, wakati wanapita waingie katika hekalu, kiwete wanawaambia msaidie, msaidie. Hawana fedha, lakini kuna kitu ndani yao.
Hiyo kitu inaweza leta fedha.
Oh yes.
Hiyo kitu inaweza toa miujiza.
Oh yes.
Hiyo kitu inaweza tuma wanakula. Hiyo kitu inatuma wanakunywa. Maana wakiambia baba leo tunahitaji mchele, anawaletewa mchele, hawaletewi nyoka.
Wanaleta.
Maombi.
Maombi.
Na wakajua wako na kitu na wakutaka kuipoteza. So kiwete walipowaambia hivyo, wakaangalia kiwete kama walikuwa wanamjua, kwa sababu alikuwa katika lile lango, hata ile hekalu Kristo alikuwa ameenda, lakini angemaliza kuombea watu wote hawa wangefanya kazi gani?
Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
So Peter na Yohana wakarudi nyuma, kumwangalia kiwete, kumwambia fedha na dhahabu hatuna, but there is something we have.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
That which we have, we want to give you.
Amen.
Kenye tunacho tunataka kukupatia wewe.
Tunakupa.
Amen.
Wakamwambia kiwete, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba kiwete akili yake yote iko kwa pesa, lakini wanataka kumpatia kenye haiko kwa pesa, iko nje ya pesa.
Ndio.
Imani yake iko nje ya hiyo. So lazima wangemleta tu align na kenye wanataka kufanya, kwambia tuangalie. Kuna wakati mwingine hata mchungaji wako akikuombea anaensure kwamba mawazo mengi ameondoa kwa akili yako, ndio Bwana apate nafasi ya kukutembelea.
Yes.
Amen.
Wakamkodolea macho, wakamshika kwa mkono, wakamwambia katika jina la Yesu Kristo, amuka, tembea.
Ndio.
Tembea.
Jamaa mwenye alikuwa amezaliwa akiwa kiwete, mbingu limeitika. The heavens has responded. Amen.
Amen.
Wewe kenye hata kenye ulizaliwa kama hauna, mbingu likiitika,
Inakuwa.
unapatiwa.
Amen.
Unaweza kuwa ulihesabika wewe ni tasa ama wewe ni maskini because of familia yenu inajulikana ni genealogy ya umaskini.
Maskini.
Babu yako alikuwa maskini, baba yako maskini, wewe maskini, watoto wenu. Mbingu likiitika inaweza badilisha hiyo hali, na litaitika kama wewe umejiachilia katika hali ya kumuita Mungu.
Mm. Yes. Amen.
So wakasema katika jina la Yesu, amuka tembea.
Tembea.
Imagine kiwete mwenye alizaliwa akiwa kiwete alitembea. You can imagine kenye ulikuwa hauna unapatiwa.
Amen.
Furaha iliingia kiwete. Aliingia hekaluni kule aingiangi, unajua na bakingi nje, akarukaruka just to confirm kwamba ako sawa, akafurahi.
Eh. Oh yes. Yes.
Kenye angepatiwa, mbingu limeitika kwa sababu ya watu wanaomba.
Imempatia. Hallelujah.
Ndio ninasema leo, usipunguze kiwango chako cha maombi, kiongeze kiwe juu zaidi, ndio mbingu lizidi kukushughulikia.
Oh yes.
Hata yale mambo unaona ni magumu, yale unaona hayawezekani, hayajawahi kuweko katika maisha yako, mbingu likiitika, inawezekana yawe, in the name of Jesus.
Amen. Yes. The name of Jesus.
At no point huyu kiwete alijua atatembea.
Mm-hmm. Mm.
At no point Mafarisayo na Masadukayo, makuhani wakuu, walikuwa wanajua huyu hawezi tembea.
Ndio. Ndio.
Hawezi.
So wakati alitembea,
Ndio.
Mm.
because of an act of prayer,
Oh yes.
ilibadilisha mambo, ilikula watu akili.
Ilibadilisha.
Yes.
Mm.
Makuhani wakuu, Kayafas, akina Alexander, Masadukayo, Mafarisayo, imagine wakasumbuka, wakaweka mkutano, waliweka emergency meeting.
Wakasumbuka. Mm. Yes. Mm-hmm. E. Mm. Juu ya maombi.
Hebu nikuulize, shida ya hao ni nini na mtu kutembea? Tujue dunia hii imeharibika.
Mm-hmm.
Wewe ukitendewa na Mungu utasumbua wengi.
Mm. It's true.
Wacha usumbue wengi, wewe zidi kuzama, uwasumbue kwa hii, uzame zaidi, uwasumbue kwa lingine.
E. Mm-hmm.
Wakati itafika watashindwa na wewe, na wakishindwa na wewe itabidi wakujoin ama waangamie.
Ndio. Yes.
Ni kweli.
Amen.
If you can't defeat them,
Join them.
Join them.
wakaweka baraza, wakashika kina Peter, Wakawauliza, kwa nguvu gani huyu jamaa ametembea?
Mm. Mm-hmm.
Hebu nikuulize, hawakuwekwa akitembea?
Ndio.
Wao ni habari walipata. Jamaa amekaa na uwete tangia kuzaliwa, yani amesumbuka maisha yake yote. Sasa juu ametembea, inawasumbua na nini?
Inasumbua nini?
Na wao wameitwa wahubiri. Si kwa kuhani wakuu kazi yao ni kuhubiri,
Ndio.
Yes.
na Mafarisayo pia kazi yao ni wazingatie nani anavunja sheria. Yes. Ni nini inawawashawasha? Masadukayo pia walikuwa, in fact hata Kayafas alikuwa hapo, Anas alikuwa hapo. Watu wale walipinga Yesu wakamweka asulubiwe, walikuwa kwa hiyo baraza. Wanasumbuka kwa sababu mtu ametembea.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Na wakaita mitume, kwambia kwa jina gani mumefanya hivi? Wakaambia kwa jina la Yesu mwenye ulikataa. Na kwa nini wanafanya? Wamejua walipatiwa uwezo. Uwezo huu unasisimuliwa na kuitana.
Ndio. Yes.
The very moment wewe unasema ni Mkristo utawacha maombi, umeisha.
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 Yes.
Umeisha.
Mbingu hakuna siku itaitika. Hallelujah.
Amen.
There is no day the heavens shall respond to you. So itiko la mbingu litakuja wakati wewe unaitana zaidi, and you match it na ambayo inastahili ufanye.
Ndio. Ndio.
Yes.
After prayer, participate. Hawa waliomba, si waliomba?
Ndio.
They participated katika hali ya kuambia kiwete, tushike mkono, amuka, tembea.
Tembea.
Participation. Ndio nakwambia after maombi yako umekwisha omba, ingia kwa biashara yako, sema leo nitauza, malaika watatumwa, biashara itainuka.
Ehe. Ihi. Yes.
Amen.
Woo.
Wewe ambao ni mgonjwa, umeshaenda hospitali huku na kule, mambo imeshindikana. Haleluya.
Amen.
Umeitana sasa, umekuja kwa kuhani aongee, amekwambia amuka, tembea.
Tembea.
Fikiria imani yako, maombi ya kuhani liweze kuweka wewe uponye hata bila kwenda India.
In Jesus' name.
Amen.
Level imefika. Mungu amewekwa Mungu kadogo, amefinyiliwa, ni kama amewekwa gerezani kama kina Paulo na Sila, hawezi pumua.
E.
Eti mambo makubwa inawekwa kwa shetani, mambo madogo ndio Mungu amewachiwa. No, no, 1,000 times. Mungu ako na uwezo wa kufanya makubwa kushinda yale shetani anafanya.
Amen. Amen.
Walijaribu juhudi zao zote, huyu atembee, amekuwa mpaka mtu mzima hajawahi tembea, kwa sababu hawa wameinua Mungu wao, wamemweka mkubwa.
E. E.
Walimwambia kenye tuko nacho tunakupa wewe.
Tunakupa. Tunakupa.
They have prayed up and they know that the heavens is responding.
Yes. It respond. Oh yes.
Hallelujah. Mbingu linawaitika na wakawa na hakika kwamba wakati wataombea ama watanena jambo, mbingu litasikia na litaitika.
Hallelujah. Hallelujah. E. Amen.
Amen.
Twataka tufike viwango hivyo.
E.
Kama ilipotea irudi leo.
Amen.
Eti mzamo wa maombi izalishe mambo, izalishe mambo yasiyo ya kawaida.
Maombi. Eh. Omba. Woo.
Maombi ilituma nabii akapatikana Israeli, Nabii Samueli, mtoto aliyefanya unabii mpaka amezeeka, roho yake inafufuliwa kule enda na wachawi.
Eh. Samuel prayers. Hallelujah. Ihi. Yes.
Wakati Sauli ameenda pale, bado inatoa unabii na inatimia.
Uh-huh. Uh-huh. Ya maombi.
Ni maombi ilifanya mbingu ishughulike.
Maombi, maombi. Ikarespond. Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Wakristo tuamuke, majira imefika.
Uh-huh. Uh-huh.
Tuache kusema revival.
Uh-huh.
Tunasema leo tunataka Mungu tumfungue awe mkubwa, afanye makubwa.
Leo. Yeah. Hallelujah. Yes.
Kwa Waefeso walijulikana wao ni watu wa miungu.
Uh-huh. E.
In fact kule mahali hata kuna Mungu anaabudiwa anaitwa unknown God. In capital letters it is written in the Bible.
Let us. Mm-hmm.
Sema amen.
Mm-hmm.
Amen.
Kanisa inaitwa unknown God in capital kama Mungu kwa Waefeso.
Mm. Mm.
Huko ndio sasa Paul alienda.
Uh-huh.
Huko ndio Paul alifundisha neno, akaweka watu kwa maombi, watu wakajielewa.
Yes. Maombi. Aha.
Unajua mitume walijielewa kwamba wao si Peter wa kawaida, wao sio Yohana wa kawaida, ni Peter na Yohana wenye wamebadilishwa.
E. Yes.
Waliona Yesu akikuwa transfigured wakati wako na yeye, hata wao wakajua kama it happened kwa mkubwa wetu, to our master, it is also possible for that to happen unto us.
Yes. E.
Wakajua we are not the same Peter wale walikuwa wanafuata Yesu, we are a transfigured Peter wenye wako na nguvu ndani yao.
Aha. Ai. Hallelujah. Yes.
When they speak it, the heaven respondeth.
Aha. Respond. Woo!
Hallelujah.
Hallelujah.
May it reach a level where you shall speak up and the heaven responds.
Yes, Jesus. And the heavens respond. Yes.
Ndio tuache kuinua shetani. Ati watu hawezi amini pepo zinaweza toka.
Yes.
Wachungaji wale wamesimama wakikemea mapepo wanasema ni stage managed. Na pepo ziko mpaka kwa Biblia.
Zipo. Zilikuwa wakati wa Yesu.
Waganga ni wanapatia uwezo mkubwa wa kuinuliwa. Wao ndio wanaweza fanya hizo. Watu wa giza. No, no, 1,000 times. Mambo lazima ibadilike.
Yes.
Let us know our root. We are rooted in prayer.
Amen. Amen.
Yes, ukishaomba fuatilia na kitendo.
Amen.
Kama una kazi after prayer, enda utembee utafute kazi.
Yes.
Malaika atakuja atafungua njia ya kazi.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Level ambayo Mungu anafinyiliwa tu anakuwa kamungu kadogo. Ati anajulikana tu ni wa kuabudiwa. Hallelujah.
Amen.
Majambazi wakikuja kwako ndio unasema, oh my Jesus. Inastahili ukitembea hata jambazi akikuangalia anaona you have consuming fire.
Oh yes.
Hawezi kukuataka because greater is he that is in you.
Oh yes. Woo.
Amen.
Atakuwa mkubwa kama maombi imewekwa zaidi.
Ndio.
Peter walijua hiyo kwamba we are not ordinary.
Yes.
Even man knows that we are not ordinary, but we are ordinary.
Yes.
Hawasemi kwa kubrag. They are not proud that there is something in them that is not ordinary.
Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
And that is why wanaongea with all audacity, wanaambia akina Alexander, akina Annas, akina Caiaphas, munashangaa na nini? Ati ni kwa nguvu gani huyu kiwete ametembea?
Yes.
Si ni yule Yesu mulikataa?
Ihi.
Hakuwa na hatia, mukapenda Barnaba mwizi, mukamsulubisha, mukamuua.
Aha.
Ndiye amefanya hii.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
They are fighting whatever they are doing. Kuhani mkuu kazi yake ni kuabudu Mungu, si ndio?
Yes.
Na anapiga Mungu mwenye anafanya hiyo miujiza. Why? Ameenda pale in carnality. Ndio nasema tutoke kwa ucarnality. Tunaonanga Mungu hawezi fanya hii, Mungu hawezi fanya hii. Level imefika. Mungu tumweke awe mkubwa ndiye apate nafasi ya kutenda makubwa.
Yes. Yes. Ni ukweli.
Wacha kuamini Mungu kwamba utapata pesa mkopo ya M, mkopo ya M shwari, M, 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 takata.
Mfuriza.
M fuliza. No. Can you believe God? Anaweza kukupatia maarifa ya kutengeneza pesa.
Yes.
Ulete product yenye haiko kwa market iwe kwa market. Sasa Kenya tunajivunia M-Pesa, si ndio?
Yes.
Mpaka imeenda mpaka M-Kopa.
Mfuriza.
M Fuliza, M takataka yote, M Tiba. Hallelujah. M Shwari, M M everything. Ni Mkenya alileta that invention.
Yes.
God can make an invention in you. Ulete product isaidie dunia mzima, na wewe umaskini uisahau.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Watu wanasumbuliwa na Ebola, mara za zingine COVID, mara Mungu anaweza kukufanya wewe. Hallelujah.
Amen.
Ulete an invention ya kuzima hiyo kitu na iishe na uwe sawa.
Naishe. Uwe sawa.
Makuhani wakina Anas na kina Kayafas walikuwa sawa na kiwete, lakini kiwete hakuwa sawa na hali yake. Hata Peter waliona huyu jamaa yuko sawa, kwa sababu their perception imebadilika.
Hayuko sawa.
Venye mtazamo ya watu wanaona mambo, akina Peter waoni hivyo.
Wanaona huyu astahili kuomba, anastahili aende afanye kazi.
Kazi. Oh yes.
Na hawezi fanya kazi kama yeye ni kiwete. Ni nini tunastahili kufanya? Ni kutoa uwete ndani yake aende afanye kazi.
Amen.
Ndio ninasema leo, Mungu amewekwa mdogo, Mungu akuombewa Bahoma.
Ha ha. Mm.
Mungu tulinde barabarani.
Amen.
Mungu tulinde usiku.
Oh yes.
Ukisikia ati mtu ameombewa HIV imepona, unaleta shida kuleta shida. Ni kama wewe umekuwa in the place of God. Ati unaona Mungu hawezi fanya. God can do even more than healing HIV.
Amen.
Leprosy was getting healed wakati wa Agano la Kale.
Ndio.
How much more anastahili aponye hata HIV zaidi,
Zaidi.
Zaidi.
zaidi, cancer zaidi.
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 We want to reach a level. Mungu awekwe juu by prayer, by prayer.
Ndio. Yes.
Every time a prayer is made, heaven is respond.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mbingu iitike,
Take in Jesus.
Yes.
makubwa ifanyike, watu watoke kwa kuamini miungu, warudi kuamini Mungu.
Aha. Miungu amini. Mungu. Warudi kwa madhabahu.
Amen.
Watu warudi kwa madhabahu.
Yes.
Madhabahu zimewachwa mahame.
Ni ukweli.
Mtu anaangalia hali anasema, what will God do to me?
Mm.
Si niende nitoe sacrifice kwa barabara ya mtoto wa anko ya nani, niwe tajiri. Tafuta utajiri na giza, giza itakumaliza.
Ni ukweli.
Lakini baraka za Mungu zinaleta utajiri, hazina kilio, hazina.
Yo. Hazina.
Deuteronomy inasema hivyo. Turudi kwa maombi, turudi kwa magoti, tujue nguvu yetu ni maombi.
Yes.
Hiyo nitazalisha mambo.
Amen.
Mambo.
Yes.
Even the assignment before us yatasababishwa kufaulu wakati maombi imewekwa juu zaidi.
Oh yes. Jamaa.
Yes.
Kitabu cha Matendo ya Mitume, Paul wanataka kutumwa kule Pafo kwa jamaa mwingine mchawi anaitwa Bar-Yesu. Paul na Barnabas. Maandiko inasema Roho wa Mungu alishuka wakiomba, akasema nitengeni Paulo na Barnabas ni watume on assignment. Hata hawakuwa wanajua wanaenda wapi. Prayer lilituma revelation ikuje. Prayer will make revelation come into your life.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Uko pale because you don't get revelations. Uko pale maana upati ufunuo.
Ufunuo.
Huwezi pata ufunuo ya biashara ingine mpya, ya kazi ingine mzuri, ya maisha mengine mazuri. Hauna ufunuo, uko vile vile the old pattern ndio uko na.
Nayo.
But when you venture in deeper prayer, revelation will come.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
And administration of the word, na neno ukilizingatia pia zaidi, inatuma sasa ile maombi ipate nguvu ya ishara na maajabu kufanyika.
Kufanyika.
Tulipenda vitu Mungu anatupatia, tukakosa kupenda Mungu mwenye vitu.
Mm.
Sasa Kenya alitupatia tuligawa, iliisha.
Iliisha.
Ulipata breakthrough ya 1000 ikaisha.
Ikaisha.
Sema amen.
Amen.
Hauna ingine, lakini ungekuwa unaitana. Hallelujah.
Amen.
Mungu anasababisha inakuja, unaitana, anasababisha inakuja.
Kuja.
There could be continuity of blessings upon your life by the power of prayer.
Prayer.
Inatuma heaven ina respond.
Ila respond.
And respond.
May heaven respond to you tonight.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na mbingu ikuitike leo, ikuitike sasa.
Ndio. Hey.
Sasa.
Mm.
Imagine akina Alexander, akina Annas na akina Caiaphas, kuhani wakuu, wameweka
Oh yes. Tano.
mkutano. Wasema ni nini inaendelea? Imagine after hiyo, unajua watu elfu ngapi waliokoka?
Tano.
5,000. Inawasumbua. Ni nini inawasumbua? Si waendelee kuhubiri, si sinagogi hawajanyang'anywa. Hawajanyang'anywa sinagogi.
Wako nayo.
Peter hawajaenda kwa sinagogi yao.
Mm.
Wameenda sinagogi yenye hawasukumiwi kupingwa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na walienda in the name of, wameenda kuomba. Wakakutana na hali, wakadili na hiyo hali. Mbingu likaitika. Walipoweka mkutano wakaita kina Peter. Wanawauliza ni kwa nguvu gani kiwete ametembea?
Anatembea.
Juu walikuwa wanataka iwe ni kwa nguvu gani ya mganga? Wanalenga nini?
Ni huko.
Si wanalenga, wanataka kujua.
Ni nini wametendea?
Wanataka kujua kama ni kwa mganga, waambiwe ni mganga gani, hata hao waende wachukue hiyo nguvu watumie.
Waende wapate. Ni ukweli.
I don't understand kwa nini walikuwa wanauliza kwa nguvu gani. Walikuwa wanataka nguvu ya nini? Si wangefurahi waseme na Mungu ameponya kiwe.
Kiwete.
Kiwete.
At least mlango itakuwa mzuri ya ukweli, ni mzuri. Si mlango ni mzuri na iko na vitu mbaya kwa mlango. Si picha nzuri nyumba ya Mungu. Mtu hawezi tembea ako pale, hawezi ingia, shukuru Mungu, hawezi ingia. Hata tukisema Bwana naomba nitembee, na hawezi tembea.
Kweli.
Anaweza sema shangilia Yesu, anaweza. Lakini tukisema tukizunguka zunguka, atazunguka aje? Nako stationary. Wapendwa, kiwango imefika.
Yes. Yes.
Ndio.
Walio na Mungu wakae kama Joshua.
Amen.
Utakuwa unasimama unasema jua lisimame.
Jua na linasimama.
Haleluya.
Amen.
Na mwezi isimame.
Ndio.
Linasimama.
Na inasimama.
Amen.
Tena kwa bali umesema jua isimame kwa mlima wa Gibeoni, mwezi katika bonde la Aijalon, na zisimame. Why? You are rooted in prayer. Uko kwenye msingi wa maombi.
Na maombi.
Kifika saa ya maombi, weka kitu kando. Itana. Ni Wakristo utapata ni saa ya maombi. Yanasema saa hii ndio saa ya biashara. Ndugu zetu Waislamu, saa ya maombi ni saa ya maombi. Biashara zinafungwa. Kama ulikuwa mteja anasema kana pesa yako.
Ni kweli.
Wacha enda atafute Mungu wa kuleta pesa, ataleta mwingine wa pesa nyingi kushinda ya, ama vumilia mpaka amalizane na Mungu.
Yako na Mungu.
Na Mungu.
Yes. Sio kusema saa hii ya lunch time ndio biashara inaroga. Enda lunch hour, ita Jehova.
Ndio.
Ukitoka lunch hour Mungu ataleta wateja. Anaweza leta moja ya wiki mzima.
Amen. Ni ukweli.
Imetosha.
Hey, tosha. Yes.
Tuache kuweka Mungu kuwa mdogo.
Ndio.
Mtu akiendesha gari ya kifahari, ule aliingia devil worshipper. Kwani devil worshipper ndio wako na uwezo?
Hakuna.
Wewe uliona akiingia, ulimuingiza. So wewe ndio unaingizanga watu huko. Pepo zimekemewa, zimegaragara, zimeenda. Hey, ai.
Watu wa
Wao walilipo waende wagaragare, waende wagaragare. Ni nini inatusumbua? Hata nchi imekuwa mbaya. Watu wanateseka.
Yes.
Hautakosa umbwa mwitu.
Ni ukweli.
Hata waganga si wote waganga, kuna wale fake. Kama kuna wachungaji fake, si wote fake.
Ndio.
Ni kweli.
Hallelujah.
Amen.
So sio ukiona kugaragara ati watu wamelipwa wagaragare. Na wewe ndio unakuanga wa kuwa employ, wewe ndio unawaajiri wa kugaragara.
Unawaregister.
Wewe ndio uko na registration portal ya kugaragara. Garagara portal at kenya.com. Tuache kuweka Mungu kuwa mdogo.
Ndio.
Mungu wetu sio mdogo.
Ni mkubwa.
Kweli.
Tuweke Mungu kuwa mkubwa.
Ndio.
Ni kweli.
Tuache kuinua shetani.
Yes.
Tuache kuinua miungu. Na watu wanapendaga kuinua Mungu wakati wa kuchini.
Ni ukweli.
Mtu akiwekwa hapa juu, anaweza afford V8. Anaweza sasa ako na bunduki, ako na watchman, ako na umbwa.
Kuna watchman wa kila
Sisemi ni mbaya, lakini ni ya nini?
security.
Kama wewe ni wa Mungu, wa Mungu na unajua Mungu ndiye anakulinda, ulinzi ingine ni ya nini?
Ndio.
Ni ya nini?
Weka Mungu mdogo. Weka Mungu mdogo.
Unaweka Mungu wako kuwa mdogo. Kabla ukule chakula, paka inuse chakula. Sasa maombi ya chakula unapeleka wapi? Sasa mpaka amekuwa Mungu wa kukunusia kama chakula iko na poison. Ukienda kulala, German Shepherd ako nje. Na kama German Shepherd amelala, watchman pia wako nje, na ni zaidi ya wanne. Wacha tufike tujue kwamba ulinzi Mungu anaweza tulinda zaidi ya wanadamu venye wanaweza katulinda.
Kweli.
Prayer litasababisha mambo izalike.
Amen.
Zitazalishwa kwa maombi.
Ndio.
Maombi nilizalisha mitume wakawa na capacity ya kuambia kiwete Shika mkono, inuka, tembea.
Tembea.
Na akatembea.
Ndio.
Capacity was built by prayer. Wakati Paulo na Barnabas walikuwa wanaomba, amen. Roho akasema nitengeni Paulo na Barnaba, niko na assignment. Wale walikuwa wamekusanyika pale, wakawawekelea mikono, wakaomba, wakawaachilia, wakaenda.
Ndio. Ndio.
Walienda kukutana na Bar Yesu
Bar Yesu.
aliyekuwa anazuia Sagias Paulo kumwona Mungu. Kuna watu wamewekwa wanazuia watu kuona Mungu. Itahitaji maombi ndio itume watu wachaguliwe, wajazwe to that capacity, waende wadili na hiyo hali, au watu waondolewe, Mungu ajulikane.
Amen.
Mungu amefinyiliwa zaidi, lakini imefika level tunataka ainuke.
Amen.
Ainuke.
Ainuke.
Haleluya.
Amen.
Kama ni watu wamepagawa,
Apone.
wafunguliwe.
Ndio.
Pepo zitoke mpaka zile za Gadara.
Yes.
Zile zilikataa kutoka kwa eneo ya Gadara.
Ndio.
Zilisema tuingize kwa nguruwe.
Yes.
Ndio zirudi kwa Gadara.
Kwa Gadara.
Zote zitoke.
Zitoke.
Wewe ambao ni maskini, umaskini yenye imewafuata ikati.
Ikatike.
Praise the Lord.
Amen.
Yes.
Yes.
Wewe hujawahi zaa, wewe ni tasa. Uliambiwa huwezi zaa.
Ndio.
Uzae mpaka useme imetosha.
Imetosha.
Hakuna kitu Mungu hawezi fanya.
Ndio.
Wacha kusema siwezi zaa, na wewe ni mwanamke uko na matiti. Kuwa na matiti imetosha. Hata kama una utumbo, Bwana atakupatia utumbo na utazaa.
Amen.
Utazaa, let me tell you.
Ndio.
Kwani miracle ni nini? Ni kile hakiwezekani kinatendeka.
Ndio.
Huyu angetembea, alizaliwa akiwa kiwete.
Kiwete.
Na utapata in the realm of the spirit hakuwa awe kiwete, watu ndio walimweka uwete. Kenye watu walikuweka na Bwana atoe leo by the power of prayer.
Hallelujah. Amen.
Kuna watu wamefika level wanaona ni wao ndio wanastahili kuwa juu. Sema amen.
Amen.
Mungu by power of prayer, wewe unajulikana ni wa chini, wakuone ukiwa juu. Washindo ulipitia wapi? Waambie ni Bwana alinisaidia, maana nilitambua kwamba kuna nguvu ya mbingu kuitika mtu kwa sababu ya maombi. Samueli aliombewa, tujui ni kiwango gani.
Muda mrefu.
Prayer. Prayer inatuma mbingu inaitika mpendwa.
Oh yes.
Ndio.
Prayer itatuma maisha yako ibadilike, maana mbingu itakuitika. Si giza. Shetani amefanya yake, ameinua giza ya kutosha. Lazima uende China kwenda kuitisha nguvu ya giza ifanye kazi. Lazima uende India, lazima uende Nigeria. Kama wa Nigeria ndio wanaokoka, we unaenda kwa wenye wanaokoka. Lazima uingie brotherhood, sisterhood, whatever hood, ndio ati maisha ibadilike. Lazima, hallelujah.
Amen.
Ati utoe maisha ya wanadamu ndio utajirike. Umetoa maisha ya mtu hana hatia ati ndio utajirike. Itakufaidi nini? Si ukuje kwenye Mungu mwenye vitu. Hiyo kenye unahitaji by power of prayer, because he is a spirit, akupatie. Na hata kuuliza. Mimi napenda Mungu kwa sababu akikupatia hakuulizangi.
Ni kweli.
Jitambue wewe. Hiyo dharau unadharauliwa itafika mwisho.
Itafika mwisho.
Wewe ndio unajua kupewa lift. Every December unawekwa nyuma. Ukiulizwa maswali unasoma kwa kioo. Mnaendeleaje na bwana yako ako tu? Kwani alikuwa aende wapi? Alikuwa anataka kuchukua bwana yako. Sasa sasa hivi uko na watoto wangapi? Tumefika 4. Kazi ni kuzaa tu. Kazi ni kuzaa. Na pengine hata wao wanatamani kuzaa, ni kukataa ili
Ilikataa.
Waliingia kwa hizi vitu, wanazaa kuzimu. Wanazaa. Wewe unafikiria ni mtu ameshindwa kuzaa? Ati amefikisha hapo. Kumbe ni kushindwa. Vitu anatembelea zimeweka gharama. Mungu wetu atakuwekea gharama.
Kweli.
Gharama ni wewe utaenda, sio ya kutoa watu, sio ya kutoa dhabihu zingine za nini, ni za kuitana, kusikia neno, kufuata venye anavyotaka, kuwa mtakatifu, na baraka zake zitakufikia wewe.
Ndio.
In Jesus' name.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Watu wasikupimie hewa
Ndio.
Oh yes.
kwamba wao ndio wanazo.
Yes.
Hata wewe Mungu ako na uwezo ukijua nguvu iliyoko kwenye maombi. Ni saa hii wanakupatia lift. Next time ukiingia kwa prayer hautapatiwa lift.
Amen.
Wakiingia unaingia,
Unaingia.
Amen.
wakipack unapack,
Unapack.
Ndio.
wakitoa mizigo kwa boot ati wameenda kuona wazazi wenu, hata wewe unatoa.
Unatoa.
Ndio.
Ni ukweli.
Na Mungu akuweke, wakitoa kwa boot wewe unaleta pick up.
Amen.
Kanta.
Nasema gari yangu si ya kubeba mizigo, ni ya kubeba mimi. Mungu atuweke huru.
Amen.
Ni ukweli.
Mtoto wa Mungu hastahili kukaa na ulcers juu ya msongo wa mawazo, ati umefikiria huwezi lala. Ni unalala hata mlango ikiwa wazi.
Na unaamuka.
Na unaamuka asubuhi na unaenda kazi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Saa ya maombi unaenda maombi. Saa ya kwenda kusikia neno unaenda unasikia neno.
Yes.
You are okay. You are okay with the Lord. May you be okay with the Lord in the name of
Yes. Jesus Christ of Nazareth.
God. Bless you so much.
Amen, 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 amen.
Amen.
Taka niombe na Mungu anataka kuokoka. Ndiye nyumba yangu sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Amen. Umekwisha okoka, tafuta kanisa ulishwe neno na Mungu atakubariki sana. Nataka sasa tutoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wale wanasikia wanataka kusukuma kazi ya Mungu iendelee, toa. Inua simu yako ya rununu juu ama uinue matoleo yako juu ukiwa kanisani. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Watoto wako wanaotoa kwa ajili ya kazi yako wainue, wabariki na watendee mambo makubwa, kwa sababu ni Mungu wetu unayesikia maombi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. God bless you. Tuko katika mitandao za kijamii. Tuko Facebook, YouTube, Instagram, TikTok kama Jesus Our King. Pastor Lois Ken ni msanii wa nyimbo za Injili. Kando na kuwa msanii wa nyimbo za Injili, yeye ni mshauri wa wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye pia yuko YouTube, ako Facebook, ako TikTok, ako Instagram kama Lois Ken.
Who is our King? Jesus is our King. Welcome to Jesus Our King International Ministry along Bondale Kawash Kibos Road. All our services will be running from Tuesday, Word and Deliverance Service from 7 a.m. to 8:30 a.m. On Wednesday, we have women and men on their knees and deliverance service starting from 7 a.m. to 8:30 a.m. Sunday, we have our program, morning devotion from 6 a.m. to 7:30 a.m. Our main service begins at 7:40 a.m. to 12 p.m.
We walk in dominion. We exercise authority. We grow
in maturity. We are called to reign. We are empowered to overcome and establish in Christ. We are kings and priests unto our God. We advance his kingdom in our generation.